Hello fans, hello to all my friends. How are you? Mmeshindaje siku ya leo? Hope mmeshinda poa, hata nami hapa nimeshinda poa. I welcome you to my channel. Please, ikiwa bado hauja subscribe kwa Nelly TV Updates, please subscribe now, comment to my video, like na kila kitu nasemaga itakuwa sawa. So my people, kuna mtu alisema mahali, God made man, man made money, money made man mad, money made man to run mad. Yaani nashangaa kwani hospitali za Kenya ziko namna gani? Hospitali zetu za Kenya ziko aje? Hakuna security ama kunaendaje? Kunaendaje? Kuna wakati tuliona Stano vile alikuwa amekidnapiwa na akapelekwa OC, Fuzubishi aliingia hadi penye kwa ile ward ambayo alikuwa amelala. Riaga, mamake na David, tumeona daktari akihongwa aenda awamalize. Kwa Afande Mary, the same thing. Yule daktari ambaye anashughulikia Afande Mary, don't trust him anymore. Huyo daktari ndiye anawasiliana na magaidi, wanaingia kwa hospitali, kwa hiyo ward ambayo Afande Mary amelala, kuja kutaka kumua. And please Bella, wakati Afande Mary alikuwa anataka kujua penye mtoto ako, niliona akipiga simu kwao na nikaona anapiga simu kwa mother-in-law. Please pigia mamake simu, mwambie situation yenye Afande Mary ako sahi, so that hata mkienda hospitali mkuwe kwa shift, wewe utakaa, yeye atarudi after wewe, hivyo mnabadilishana shifts, mnabadilishana so that akuwe on safe side. Msimwache peke yake kwa ward. Now see, gaidi ameingia anataka kumuua, na daktari walikuwa tu, then daktari anasema hawajakuwa na alikuwa tu. Yaani huyu daktari anawasiliana na magaidi. Anammeona wakati Maria ameamuka na kuanza kuongea, anasema she want to kill me. She want to kill me. Bella anamuuliza nani? Daktari nani? Huyo daktari anashtuka. Daktari anashtuka. Anasema aje, wacha niende kwa meeting, nilikuwa kwa meeting, wacha niende narudi. Meeting gani hiyo nilienda na 10 seconds na ukarudi? Yaani alikuwa anaenda kuwasiliana na magaidi. Kumbe hajakufa. Kumbe hajakufa. Mko wapi? Hajakufa. Saa kidogo anarudi, anaanza kuharakisha Bella. Hati hamjakuwa mnalipa, hamjalipa chochote. Mgonjwa amekuwa anakula, mgonjwa amekuwa akiishi hapa, hamjafanya any deposit, inafaa kuwa anatoka usiku. Bella anamwambia wacha hata angalie simu mbili ama tatu a call aone kama atapata usaidizi. Dokta amekataa tu, no, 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 no. Hata wataki pesa. Ni hospitali gani hiyo itakangi pesa? Hospitali gani itaki pesa? Yaani huyo daktari amejua kumbe inaenda kujulikana. Ati madaktari wao wawili watatu wapo wako na injury, wameatakiwa. Where? Where? Yaani unajitetea wakati kila kitu inaonekana. Unataka umtoe hapo, kwani umemwekea nini hiyo yenye unataka aenda kufie mbali asikufie hapo? Ni nini hiyo yenye umemwekea? Na ni usiku unaharakisha Bella, go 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 go, toka toka, tokeni tokeni tokeni. Yaani umeagree na hao magaidi Mary hajakufa, muwangojee kwa barabara ndio muwatakie kwa barabara. Which doctors are you? Which kind of doctors are in Kenya? Eh? Yaani mmeweka tu pesa mbele mfanye mauaji tu. Yaani doctor tu mwenye uko na akili. Mgonjwa amekuja umtibu na wewe ndio unataka kusaidiana au wawe. Shame on you. Bella, call Afande Alex, pia Afande Alex.
Acheze smart, maana hao ni magaidi. Target ilikuwa Mary, na wanaweza kuwa hata wana target Afande Alex. Huwezi jua mpango zao, huwezi jua mpango zao. So unafikiria huyo gaidi mwanamke alikuwa nani? Kuna wenye wanasema bibi ya Ras, kuna mwenye anasema wenye OCS anafanya nao kazi, na kuna wenye wanasema yule rafiki yake ambaye amechukua bwana yake anaweza kuwa ameongea hata na nasi wa hapo. Na dokta anajitetea anasema sio mmoja wao. Nani amemuuliza? Anajitetea haraka aje? Anajitetea haraka aje? Aje? Afande Mary, quick recovery. Hakuna kitu itakuhapenia. Mlimani ulisimama na familia ya Jay hadi mtoto akapatikana na sasa iko sawa. Na ni wewe ulibeba dhabihu, hakuna kitu itakutendekea my friend. Wewe ndio ulibeba dhabihu hata vile uliatakiwa, haikuchukuliwa, ulikaa na hata vile mlianguka chini, wewe ndio ulikuwa na hiyo dhabihu. And time ulisimama mkapata fahamu after kutoka kwa zile madawa za waganga, na ukabeba ile dhabihu hadi vile mlimaliza maombi. Nothing will happen to you, hata wajaribu waje, hakuna kitu kita happen kwako. The way you saved Jay's son is the way you are going to be saved. Na labda Mungu alikuwa na sababu, huwezi jua, huwezi jua. But how I pray upone. Bella, wasiana watu wa Mary, kama ako na dada, kama ako na ndugu, please wakuje wakae naye hospitali. Hata hiyo hospitali yenye mtasema mtaamua kumpeleka, msiseme jina, mpeleke it privately, maana magaidi wanawafuata. Yes. So guys, bye bye and let's pray to Afande Mary. Let's pray apone, arudi kazi. Hakuwa anajua, hata mwenyewe ana regret. I wish ningesikia mambo ya Bella, but haujuangi, haujuangi. But remember, everything happens with a reason. Bye bye.